Strategic Food Reserve Board today came face to face with angry farmers who claim they have been subjected to insensitive suffering by the state amid raging debate on planned maize importation. The irate North Rift Central producers pushed for the suspension of planned maize imports and called for better prices for the forthcoming maize harvest. Elvis Kosgei has that story.
The irate cereal producers from the North Rift region told the meeting at the Eldoret Tax Center, Uasin Gishu County, that they have continuously been subjected to the worst seasons of all time and pushed for suspension of the planned maize imports and better prices for the current maize harvests.
The question of importing food to this country should stop and forever and then.
Jomo Kenyatta alisema rudi mashambani, tukarudi. Akasema tumbo mbele, kitu kingine nyuma. Leo hakuna, ona, hakuna. Nyinyi mumeumiza sisi, mumeumiza sisi, hatuna hata tumbo, tunavaa second kwa sababu hamjui kuchunga ukulima ya raia, hamjui.
Who allowed for the withdrawal of 1.8 billion from the strategic reserve should be immediately arrested and prosecuted.
Hakuna haja kuleta mahindi nyingi, labda mahindi kama milioni 2 kuleta mahindi kabla ya mwezi wa 8, hiyo inaweza kutulinda kidogo, lakini hatujaanza hiyo mpango bado.
According to the farmers, the government ought to have carried out an audit to establish maize stocks currently with NCPB, millers and quantities stored by farmers for domestic use and surplus for sale before making any recommendations for the maize imports.
Wewe unatuambia 2 million, unataka kuimport at least 2 million. Enda Mosoriot, enda Kipkaren, kuja hapa utuambie stock taking ya mahindi iko kabla wewe hujaleta hiyo milioni 2. Wewe unasema milioni 2 na ile iko hapa tunatupa wapi? Pesa hizi bure tulishe ng'ombe kama hutaki. Kama unataka leti hiyo.
Sisi alifanya vetting mara mbili. Sasa sisi amekuwa suspects ama sisi ni mkulima ya nje hii.
Tumesema sheria ifuatwe na venye Kiunjuri ama CS Minister wa Agriculture aliweza kutoa pesa bila idhini ya board ya SFR. Tunataka Wakenya wote wajue hiyo ni makosa na sheria lazima ichukuliwe.
According to farmers in the North Rift region, the current maize crop will be ready for harvest in the next 2 months, and stocks currently at the National Cereals and Produce Board depot is still adequate for the country's demand. Elvis Kosgei, KTN News.